Habari wajasiriamali watarajiwa, na karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa, sehemu pekee utakayopata mwongozo wako wa fursa za biashara. Leo tunaanza safari ya kuvutia katikati mwa Afrika Mashariki ili kugundua mazingira ya ujasiriamali katika nchi nzuri ya Tanzania. Jina langu ni Emmanuel Lunguya. Tanzania pamoja na tamaduni mbalimbali, mandhari ya kuvutia na historia tajiri, si tu kimbilio la watalii, bali pia ni mgodi wa dhahabu wa wale wanaotafuta fursa za ujasiriamali. Katika video hii tutakuwa tukifichua uwezo ambao haujatumiwa, tukishiriki hadithi za mafanikio na kumwaga mwanga juu ya ubia wa kusisimua unaongojea watu wenye ubunifu nchini Tanzania. Iwapo wewe ni mfanyabiashara mzoefu unayetafuta kupanua upeo wako au mwenye maono chipukizi tayari kuchukua hatua hizo ya kwanza, video hii ni muhimu sana kwako. Kuanza kilimo hadi teknolojia, utalii hadi ubunifu, kuna jambo la kufanya kila mtu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye video hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa punde tu tukiweka video mpya. Namba 1 ni biashara ya kilimo. Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kuwa na ardhi nzuri yenye rutuba inayostawisha mazao mbalimbali. Ardhi yenye rutuba ya Tanzania inayotoa fursa nyingi katika kilimo. Wajasiriamali wanaweza kuchunguza ubia katika kilimo cha mazao, ufugaji na mifugo na usindikaji wa mazao ya kilimo. Kutoka kwa kilimo hadi mazao maalum. Sekta ya biashara ya kilimo ina uwezo mkubwa. Mfano, mikoa inayostawisha mpunga kwa wingi ni Iringa, Morogoro, Mbeya, Shinyanga na mingine mingi. Kwa hiyo, mtu kama unatafuta kuwekeza katika kilimo cha mpunga, unaweza kwenda katika hiyo mikoa na kufanya uwekezaji huko. Namba 2 ni fursa za ujasiriamali Tanzania ni utalii wa mazingira. Kwa kuwa na mifumo mbalimbali ya ekolojia na wanyamapori, Tanzania ina sehemu kubwa ya mbuga na hifadhi za kitaifa ambazo bado zina mazingira yasiyotosheleza watalii hasa wakati wa high season. Wakati ambapo hupokea watalii wengi, wafanyabiashara wanaweza kuanzisha nyumba za kulala wageni ambazo ni rafiki kwa mazingira, huduma za utalii zinazoongozwa na uzoefu wa kitamaduni ambao zinakidhi mahitaji yanayoongezeka ya usafiri. Pia, kama mjasiriamali unaweza kuanzisha kampuni ya kuongoza watalii. Kwa wajasiriamali asiyeweza kufanya hiyo, anaweza kuwa na organized trip za kwenda katika sehemu za utalii. Then wewe unapata pasenti yako, unakaa pembeni. Mfano, unaweza kuorganize trip ya shule fulani kutoka Dodoma kwenda Serengeti au kutoka Iringa kwenda Mpanda, kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Namba 3 ni teknolojia ya simu. Tanzania imepata ukuaji mkubwa wa teknolojia ya simu mpaka kufikia mwaka 2022 Tanzania ilikadiriwa kuwa na watumiaji wa internet milioni 29.9. Wajasiriamali wanaweza kunufaika na hili kwa kutengeneza programu za simu au mifumo ya biashara ya mtandaoni ili kushughulikia mahitaji ya idadi ya watu wanaoongezeka kila siku katika matumizi ya internet. Kama wewe ni mjuzi wa kutengeneza programu za simu, unaweza kutengeneza programu hizo kwa kutatua matatizo ya watumiaji wa internet. Hata kama huwezi, unaweza kujifunza kutengeneza programu za simu. Namba 4, nishati mbadala. Kadri mahitaji ya vyanzo vya nishati endelevu yanavyoongezeka, kuna fursa nyingi kwa wajasiriamali katika nishati mbadala. Miradi ya nishati ya jua na upepo pamoja na mipango ya kukuza ufanisi wa nishati inaweza kuleta athari kubwa. Miradi ya umeme wa jua. Tanzania ina uwezo mkubwa wa jua kutokana na eneo lake kuwa karibu na ikweta. Juhudi zinaweza kujumuisha miradi mikubwa ya umeme wa jua, mashamba ya miale ya jua na suluhu za nishati ya jua zisizo kwenye gridi ya taifa ili kupelekea umeme katika maeneo ya vijijini. Nishati ya upepo.
Mipango ya nishati ya upepo inaweza kuhusisha uanzishwaji wa mashamba ya upepo katika maeneo yanayofaa. Nishati ya maji, Tanzania ina rasilimali nyingi za maji na nishati inayotokana na maji ni chanzo cha nishati mbadala iliyoimarishwa. Juhudi zinaweza kulenga kupanua uwezo wa kufua umeme kupitia ujenzi wa mabwawa mapya au ukarabati wa vituo vilivyopo. Mpango wa usambazaji umeme vijijini unaweza kulenga maeneo ya vijijini kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa umeme kupitia vyanzo vya nishati mbadala. Hii inaweza kuhusisha uwekezaji wa mifumo midogo midogo ya jua. Namba 5 ni huduma za afya na ustawi. Sekta ya huduma ya afya nchini Tanzania inazidi kubadilika na hivyo kutengeneza fursa kwa wajasiriamali kutoka huduma bunifu za afya na ustawi. Maduka ya dawa huchukua jukumu muhimu katika kutoa ufikiaji wa dawa na bidhaa za afya. Biashara hizi pia zinaweza kutoa ushauri wa kiafya na ushauri juu ya dawa za dukani na ufundi. Hii inaweza kuhudumia soko la ndani na la kimataifa, mfano kuchora na kuchonga. Namba 7, teknolojia ya elimu. Kwa kuzingatia elimu, kuna uhifadhi wa suluhisho la teknolojia ya kielimu. Wajasiriamali wanaweza kutengeneza mifumo ya elimu ya kielektroniki, programu za elimu au kutoa huduma za mafunzo ili kukidhi mahitaji ya wanafunzi. Namba 8, ukuzaji wa mali isiyohamishika. Hii ni fursa kubwa sana Tanzania. Unaweza kuwekeza katika mali isiyohamishika kama vile nyumba na viwanja. Vituo vya mijini vinavyokuwa kwa Tanzania vinatoa fursa kwa maendeleo ya majengo. Wajasiriamali wanaweza kuchunguza ukuaji wa mali ya makazi na biashara, kushughulikia mahitaji ya makazi na nafasi za biashara. Namba 9, huduma za ujumuishi wa kifedha. Wajasiriamali wanaweza kuchangia kujumuisha ujumuishaji wa kifedha kwa kutengeneza suluhu zinazotoa ufikiaji wa huduma za kibenki, fedha ndogo ndogo na chaguo za malipo ya kidigitali kwa watu wasio na benki. Namba 10, mipango ya maji na usafi wa mazingira. Wajasiriamali wanaweza kushughulikia masuala muhimu kwa kuwekeza katika miradi ya kusafisha mazingira, kusafisha maji, ufumbuzi wa usafi wa mazingira na mipango inayoshughulikia changamoto za uhaba wa maji mijini na vijijini. Namba 11, suluhisho la kilimo kinachotegemea teknolojia. Kwa kutumia teknolojia katika kilimo kunaweza kuongeza tija kwa kiasi kikubwa. Wajasiriamali wanaweza kutengeneza programu kwa ajili ya wakulima, zana za kilimo kwa usahihi au suluhisho za teknolojia ya kilimo ili kuboresha mbinu za kilimo. Ufugaji na uvuvi wa samaki. Mikoa ya Pwani na kanda ya Ziwa nchini Tanzania inatoa fursa katika uvuvi endelevu na ufugaji wa samaki. Wafanyabiashara wanaweza kuchunguza ubia ambao unakuza mbinu za uvuvi zinazowajibika na kuchangia usalama wa chakula nchini. Namba 13, ufumbuzi wa udhibiti wa taka. Kushughulikia changamoto za usimamizi wa taka kunatoa fursa za ujasiriamali, mipango ya kuchakata tena, kukusanya taka na mbinu endelevu za utupaji zinaweza kuchangia katika kuhifadhi mazingira. Namba 14, uzalishaji wa nyenzo zinazoweza kubadilishwa. Wajasiriamali wanaweza kuchunguza, kutengeneza, utengenezaji wa nyenzo mbalimbali zinazoweza kurejeshwa na kuwa rafiki wa mazingira. Hii ni pamoja na njia mbadala za vifungashio vya kitamaduni, vifaa vya ujenzi na bidhaa zingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika video yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video zetu.